Tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2008, kanisa la Neno Evangelism Center lilipotoa sheria ya kuvaa nadhifu unapoingia kwenye kanisa, hisia nyingi ziliibuka, huku baadhi ya wanawake wakidhani kwamba wameonewa. Lakini sasa nchi jirani Tanzania imetoa sheria jinsi wanawake wanapaswa kuvaa wanapoelekea kazini. Sketi chini ya magoti na blauzi inayofunika mikono. Unapopiga darubini nchi jirani ya Uganda, sheria ni hizo hizo. Je, kuna haja ya wanawake humu nchini kuiga mitindo ya nchi jirani? Ndio baadhi ya mavazi humu nchini, hususan hapa jijini Nairobi. Minisketi za kila aina, wengi wakidaiwa kuiga mitindo ya ughaibuni.
Kama ni ofisi moja mnafanya na manzi amechapilia vibaya, ile job yako utakuwa ukifanya job. Sasa pale itakuwa ni biashara nyingine utakuwa unafanya. Unaangalia miguu badala ufanye kazi. Pale kuna problem, hakuna kazi utafanya hapo.
Kuna mavazi mengine mnavaa mkitembea mbele yetu inatuumiza. Yaani inatuprovoke mara hiyo hiyo. Kwa hivyo ni vizuri pia muwe considerate.
Huku wengi wakidhania kwamba mavazi kama haya yanachangia pakubwa masaibu ya watoto wadogo hasa wa kike kubakwa.
Wakienda kama wanaenda uji, watakuja kubakwa, watakuja kufanyiwa mambo baya. Kwa hivyo sisi kama wanaume tunasema hivi, akina mama wajaribu kuvaa nguo ambayo iko na heshima.
Japo kuna wale wanaodhani kwamba mavazi haya hayana shida.
Kila mtu akona njia yake ya kuvaa style, eh? Hata ukiona wanyama pia kutembea style ni zao. So style ya kuvaa ni haimaanishi mambo mingi. Inalingana na exposure ya mtu na vile mahali unaenda kufanya. Because if I'm going for business, I'll not wear like this. But when I'm going for business, I must be in a suit.
Ni mavazi ambayo baadhi huyaita fundi kasahau, hasa yakiwa na mkato. Mavazi ambayo yamekuwa ya kawaida haswa maofisini. Lakini je, wanaume wanalichukuliaje swala hili?
Wanawake wetu, wanawake madada zetu, mabibi zetu hawana heshima. Hawajui kuvaa, kitu ya kwanza. Hawajui bibi ni nani, mkula la ni nani, mpita njia ni nani. Because first ni kitu poa, ukiangalia wazazi wetu, mababu zetu, manyanya zetu wanavaa vizuri sana, wana heshima. Siku hizi wasichana wa siku hizi, wamama wa siku hizi haujui wanatafuta nini. Mimi ningesema Kenya iwe na sheria kama Arusha, kwa sababu wasichana wetu hawana mavazi. Arusha ina heshima sana. Hata msichana anavaa vizuri, bado anakuambia hana mwenyeji, bado amevaa vizuri. Anakutafuta na heshima, lakini anakuambia mimi nina mwenyeji, mimi sina mwenyeji. Lakini amevaa mavazi ambaye ya kupendesha, ina heshima.
Jambo ambalo pia limeonekana kushtua wageni wanapozuru jiji hili la Nairobi.
Sana sana Nairobi wamevaa kivingine. Mpaka unasimama unaangalia mtu namna hii unashindwa huyu ni mtu kutoka wapi. Na ile kitu mimi naomba tu wanawake wetu, yani kwa jumla mimi naona huwezi jua ni bibi ya mtu, huwezi jua ni msichana, huwezi jua ni nani. Lakini ukimuuliza hata kama ni bibi ya mtu anakuambia ah, mimi sijaolewa.
Ni katika kujua iwapo ndiyo njia ya kutaka kupendwa.
Dada zetu wamekosa utu, kwani kule kuvaa mavazi na kwenda katika hali hiyo sio wanachangia katika hali kujiuza, kujirembesha, kwani hata wakiwa wazuri, kizuri tunasema kinajiuza na kibaya kinajitembeza.
Na ni zipi hisia za kina mama kuhusu mitindo hii mipya ya mavazi?
Sipendi msichana akivaa nguo ya miniskirt na long kwa ofisi, kwa maana ukikuta msichana ngine akivaa long, hiyo long haifai yeye. Kwa especially wasichana watu wanono kwa long, unaona mama kama imekaa kama kunia. Tena ya pili, wasichana siku hizi nimekuta msichana ngine amevaa miniskirt ile Kenyatta alipan 1972, nakumbuka sana wakati 1972 ile Kenyatta alitoa hii miniskirt ilikuwa kwa Kenya na stiletto, si viatu mrefu, kwa maana hiyo viatu mrefu ilikuwa naua wanaume na hiyo viatu. Ya pili, skirt hii mfupi, hiyo hakuna heshima, kwa maana msichana akitaka kunama chini mwili yake yote iko nje. So tunaona kwa Kenya saa hii, namwambia hata Our president, hata today nilipata msichana akitaka kutembea suruali yake ile ndani inaonekana. Juzi juzi, I think last year, Januari hii mwaka, mwezi wa pili hapa Rongai, Ongata Rongai Kware, wasichana alikuwa anavaa miniskirt, aliraruliwa na vijana chwe, wakaelezwa atembee uchi, kwa maana anataka kutembea tayari uchi.
Naam, mtazamaji, ni mdahalo ambao huenda ukaibua hisia tofauti kutoka kwetu kina dada. Lakini je, unaona iko haja kwa Kenya kuiga taifa jirani la Uganda na Tanzania hasa kimavazi? Jibu unalo mwenyewe. Lulu Hassan, KTN Leo, Jumamosi.